Tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu kati yetu tupo ambao leo tunachanja na wengine wataendelea kuchanjwa, lakini bado kuna idadi kubwa ambayo itakuwa bado haijachanja. Kwa hiyo ukichanja leo moja na unatakiwa kuja kurudia tena ya pili. Kwa hiyo kabla kurudia bado hujawa salama. Tuendelee kuchukua tahadhari kuepukana na maradhi haya. Kwa wale ambao koo zao hazijaguswa, hawajapata madhara ya maradhi haya, wanaweza kusema wanavyotaka. Lakini nenda leo Moshi, nenda Arusha, nenda Kagera, hata Dar es Salaam, uonane na zile koo ambazo wameshaguswa na haya maradhi, wana maneno ya kukwambia. Na kama wangeweza wote wangekuwa leo hapa kutaka kuchanja, kuepukana na ile hasara walioipata. Sasa ndugu zangu, kabla hujapatwa na hili janga, unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga. Kwa ndugu zangu, niombe sana tusivunjane moyo, lakini tupeane moyo katika kupigana na janga hili ambalo limeteremka duniani. Lakini niseme kwamba ndani ya nchi yetu, na nilishawahi kusema, wale wanaosema watu wamechanja kabla, kuna watu wamechanja kabla. Tunawajua idadi kadhaa ya wasafiri mbalimbali wenye shughuli zao mbalimbali, wanakwenda kuchanja Afrika Kusini, wanakwenda kuchanja Dubai. Kwa nini wanakwenda? Wanakwenda kwa sababu wasipochanja, kama wasingechanja, wangezuilika kufanya biashara zao, wangezuilika kufanya shughuli zao. Kwa hiyo wamepenya wenyewe wenyewe, wamekwenda kuchanja. Kuna fanya biashara kadhaa, kuna wenye shughuli zao kadhaa wameshachanja huko nje ya nchi. Kwa hiyo kuliko sasa watu waendelee kwenda nje, tumeona sasa tukubali chanjo ije hapa. Lakini ndani ya Tanzania tuna aina ya watu mbalimbali ambao kwa kipindi kirefu wamekuwa wakituomba tuwaruhusu walete chanjo wachanjane. Jumuiya ya Kichina, Wachina walioko hapa walikuwa wanatengwa na hawawezi kwenda kwao. Lakini tulivyokubali chanjo zichanjwe Tanzania, wameleta chanjo zao, wamechanjana na sasa wako huru. Wanaweza kwenda kwao China na kurudi na wakapokewa. Lakini walikuwa wanakwenda na wanawekwa karantini na hawaonani na familia zao.